Mnamo tarehe 10 Julai 2016, kwa mara ya kwanza Power of God Giving Ministry iliyo chini ya mbeba maono baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ilitembelea kituo cha Maunga ikiwa ni agizo la baba yetu wa kiroho.
The one that you love made him sacrifice. Your days taught us to give up what we cherish more. That is love. It God instruction. That is love.
Naomba tukukabidhi magodoro 33 haya madogo, magodoro makubwa mawili yako pale. Kuna katoni 3 za sabuni, mafuta ndoo moja, ndiyo mchele kilo 200, unga wa sembe kilo 50 na hizi soda kwa ajili ya watoto ziko katoni 5.
Yeah.
Tunaomba tukukabidhi.
Asante sana, nimeshaona na ninashukuru. Nashukuru mimi, ninashukuru kituo na watoto wenu, na nitakuitieni muwaone wazidi kushukuru zaidi. Tena ninasema ninakuombeeni zaidi zaidi, Mwenyezi Mungu akubarikini, mfanikiwe mambo yenu yote. Ninasema nakwambia, natamani kulia kwa nyinyi mlivyokuja hapa, naona alhamdulillah, kumbe nina wenzangu. Basi mkaseme kule.
Amen. Taenda.
Kwa mara ya pili huduma ya Giving na wanafamilia wa Power of God tukiongozwa na mbeba maono baba yetu wa kiroho Nabii Sanga tulitembelea kituo hicho kwa ajili ya kuwapa zawadi za siku ya Christmas. Pamoja na hayo, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga aliahidi kupeleka viti, freezer la kutunzia vyakula ili visiharibike, mashuka pamoja na vitanda.
Father Abraham, all of his heart, because to give his love and calling. This is the meaning, this is the meaning of giving, of giving. And more you
Kwa leo tumeleta chakula cha mchele na vinywaji na kuku pale, sawa? Tena kuku sio wa kisasa, bali kuku wa kienyeji. Tutaendelea kuja hapa, hatutaacha. Wewe ni jirani yetu sisi. Kwa hiyo kama namba ya simu yako tunayo, kama kunatokea kuna shida yoyote iko hapa ni ya chakula, tunaomba utupigie simu. Kwamba saizi hamna hichi, hamna maharage, hakuna sukari. Mungu tunayemwamini ni mwaminifu sana, atafanya wepesi, nasi tutakuja, tutafika haraka sana.
Sana. Makofi kwa wingi jamani. Asante sana.
Kwa hiyo hata mchele ukiisha, piga tu simu, utafika haraka sana. Wala usipepese macho, sema hapana, yule mtumishi Nabii Sanga aliniambia kwamba tatizo lolote likitokea nipige simu. Piga simu, sisi tutaleta. Hata kama sitakuwepo, wawakilishi watafika
Basi nashukuru kwa hilo.
mahali hapa. Lakini pia vitu vile vile ni kwamba sijui kama kuna viti vya watoto hapa, viti vya kukalia vya watoto vipo?
Nashukuru kwa hilo. Amna.
Hamna. Basi tunakuahidi kabisa kwa tutaleta hapa viti vya watoto vya kukalia.
Shukrani.
Sawa. Leta viti vya kutosha kabisa hapa. Beta
Viti pamoja na shuka za kutandika.
na shuka za kutandika zitakuja zote hapa, haina shida kabisa.
Haya.
Itakuja haraka kadri Mungu atakavyoweza, haraka iwezekanavyo.
Kwa kuwa
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2017, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga alitimiza ahadi yake ya friza pamoja na mashuka, na akakiri kwamba bado alikuwa anakumbuka ahadi ya vitanda.
Bwana, asante sana.
Mwekee hapo. Mwekee kwa chini hapo.
Tufungue, kuna nini ndani?
Nani? Baba ni mabomu.
Jamani, pigeni makofi. Lete mkono hivyo. Si mchezo jamani. Unasemaje watoto wetu, mmefurahi? Maji baridi na kuwekea mboga, nyama, kisamvu, maziwa. Naona vitu hivyo.
Hii ni freezer kwa ajili ya kuwekea kila kitu, kuhifadhia maharage, hata kitaka kutumia wiki, wiki mbili, wiki tatu, yanahifadhiwa humu ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Hata nyama ikichukuliwa kwa wingi haiharibiki, inakaa kwa muda mrefu ili watu wapate kuhangaika.
Nashukuru sana.
Wakati mwingine tafika watu mwingine akaleta nyama nyingi kilo 50, watu wamsipike kwa wakati mmoja.
Sasa.
Lakini nadhani hii itasaidia kuhifadhi kwa ajili ya kwamba endelee kutumia pengine na nyama isiharibike.
Asante sana, tunashukuru. Tunashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu abariki.
Amina, amina, amina.
Na Yesu na yeye vile vile atusaidie kubariki.
Yesu Kristo anafanya yote haya, ndiye alitutuma. Haya. Hii ni receipt na warranty. Hii warranty ya ili na freezer na ya mashuka ya watoto.
Kwani vitu vyako? Tandika tandika.
Haya. Kwa hiyo wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, siete. Amina, manake na iwe hivyo. Siete. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuleta freezer kwa ajili ya chakula. Pia tunakuja tena kwa sababu kuna ahadi tulikuwa tumeitoa ya vitanda vya chuma. Maana inaniambia kuna vitanda ambao sasa hizi inatakiwa vitoke. Na viti. Vitanda vya chuma ambavyo vitakuwa sio rahisi kuvunjika. Sawa? Iwe rahisi kabisa kuweza kukaa kwa muda mrefu. Maana vya mbao ni rahisi kuvunjika mara kwa mara. Sawa? Kwa tutakuja siku si nyingi tena. Vitanda nini? Vitanda vya chuma. Nimesema kwamba hapa ni nyumbani. Ni nini? Hapa ni nyumbani. Mtaendelea kuona zaidi na zaidi.
The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give,
The more you give it, the more receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give,
Tarehe 19 Machi, baba yetu wa kiroho Prophet Sanga, ikiwa ni katika kutimiza ahadi yake, alipeleka vitanda vitano vya dabodeka vikiwa na saizi ya 4 kwa 6 juu na 5 kwa 6 chini, vinavyoweza kukidhi kutumiwa na watoto wengi na wakapumzika vizuri kabisa.
the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need.
the more you need.
Hata wewe na wewe. Msema kweli mara si babaishaji.
Nashukuru sana.
Si babaishaji.
Sisi mabaishaje?
Sema neno kama mimi, basi ndio hilo hilo. Labda lishindikane kwa Mungu, lakini mwenyewe umeomba.
Ni kweli kabisa, Mungu ni mwaminifu.
Na Mungu anampenda msema kweli.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kingine mpe hapo.
Tuendelee kutuombea zaidi.
Naomba zaidi. Na watoto watashukuru.
Endelee kutuombea.
Lishe maombi ya kutuombea.
Sana sana
Mimi nikisema kitu wasiongee wenyewe.
tunaomba hilo na tunaomba Mwenyezi Mungu abariki kanisa
God is only Son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling. This is the meaning, this is the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give it, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give it, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give it.
The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give.
Kije kutia baraka ni
Umeona?
nimeona. Nimeona mambo mazuri.
Umeona mwenyewe?
Inabidi nifanye hivi kidogo. Unaona bwana? Pita kidogo.
Kidogo hapa eh? Okay. Kwa mimi nakabidhi mzigo hapa.
Hapo na
Yes, kwa ajili ya watoto hapa ili wapate sehemu nzuri ya kulala.
asante sana. Amina, amina.
Yeah.
Mungu atubariki wote, abariki kanisa, akubariki na wewe na wenzio wote, viongozi wenzio.
Amina. Amina. Amina sana.
Uwe na moyo mmoja wa kupendana na kusikilizana na kuacha mabaya yote, fanye mema anayoyapenda Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Haya, asante.
Lakini pia kuna msimamizi mwingine wa kituo hapa na bana machache ya kuambia, ya kuongea na watazamaji wa Power of God TV kwa ajili ya siku ya leo.
Karibu, karibu, karibu.
Sina machache ya kuambia nyinyi. Karibu.
Asante. Kwanza niwashukuru kanisa hili ambalo limekuja kutusaidia leo, lakini kanisa ambalo huwa linatusaidia baada ya muda fulani. Vitu vingi sana wametusaidia ambavyo kwa kweli tunashindwa kuelezea kituo hiki. Lakini pia kwa haya yote ambayo wameyafanya, sisi kama kituo hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio atawalipa. Lakini jukumu hili la kulea watoto yatima ni la kwetu sote, hatuchagui dini ya Kristo wala Uislamu. Na ndio maana leo hii Nabii Sanga pamoja na waumini wa kanisa hili wamekuja kutoa vitanda hivi kwa ajili ya watoto baada ya kuguswa na kuona mazingira ambayo wanayoishi sio rafiki. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna baadhi ya shida nyingi tu ambazo ziko kwenye kituo hiki, lakini shida hizi hawezi wakamaliza hawa kwa sababu ni kitu cha kusaidiana watu wote. Kwa hiyo tunawaomba waumini wa dini zote, Uislamu na Wakristo, ili kukiona sasa kituo hiki ambacho anakihudumia Nabii Sanga pamoja na kanisa lake, basi wamuunge mkono kama anavyofanya siku zote. Nafikiri kuna vitanda hivi vimeletwa na viti kule vimeletwa na mambo mengine ambayo yapo kwenye kituo hiki. Kwa hiyo si wana Nabii Sanga hatuna cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee ndio atakulipa yote unayoyafanya, na sio hapa, utakuwa huko mbele za haki.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana kwa sababu kwa umri ulionao kukubali watoto yatima hawa, kwa kweli Mungu akujalie.
Nashukuru sana.
Mimi nasema jamani, Mwenyezi Mungu katuletea chombo ambacho cha kutusaidia. Nabii Sanga yeye hachagui dini, hachagui chochote, anasema Mungu kawaumba watu wote kwa pamoja. Nabii Sanga kwanza leo kutusaidia hii mara ya nne mzima, ameleta vyakula mpaka watu wameshangaa mitaani kote. Ameleta tena nani, kaleta nini lile?
Ni pizza.
Amesema please, ameleta na akasema nitaleta vitanda na viti. Leo vimekuja viti, hata pa kuweka hatuna. Kwa nini tusisifie? Tunasifu, tunamsifu na Mwenyezi Mungu, tunasifu na Yesu Kristo. Tunasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu amsaidie zaidi na ampe moyo wa ukunjufu, ampe moyo wa kupenda, upendo uendelee zaidi. Mwenyezi Mungu atakulipeni wote mlioshiriki kwa pamoja kuja hapa na mlioacha nyumbani. Nadhani wengine mmewacha mwezi kuja wote. Mkatusalimie au waliokuwepo huko. Kama sisi tumefurahi sana, lakini tunazidi kulia kilio kimoja, kutaka mahali eneo lidogo letu la kukaa. Basi hapo sina zaidi, Yesu atatusaidia zaidi, kutusaidia yote
Amina sana. Nashukuru sana Power of God Family Ministry. Sina la kusema zaidi ya kuambia kwamba nawapenda sana, lakini kwamba matendo ndiyo yanamtukuza Mungu zaidi kuliko maneno.
sana.
Vitendo Mungu anaangalia sana. Ni kweli kuna mtazamo, lakini matendo yanamtukuza Mungu zaidi. Sina la kusema kwamba endeleeni kunitia moyo na endelea kuwatia moyo ili tuendelee kuwafanya ambao Kristo anampendeza. Shalom.
Shalom people of God. Na hivi ni viti ambavyo tumeinua kwa ajili ya yatima ikapata sehemu ya kukalia wageni wanapokuwa wanakuja, wawe sehemu ya kuweza kupata sehemu ya kukalia, kwa sababu ni kwamba wageni wengi wanakuja mahali hapa, kwa sababu tunakuwa hawana viti. Ni vyema kama ni wajibu kama kanisa kuweza kutoa viti kwa ajili ya kusaidia wageni wanakuja mahali hapa na watoto pia wale sehemu nzuri ya kukaa. Maana tumefika mara nyingi sasa tumeona hamna sehemu ya kukaa. Kwa hiyo ni kwamba hayo tunawafanya sio mimi bali ni Kristo ambaye tunamwabudu katika roho na kweli. Shalom.
Baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ametimiza ahadi zote alizoahidi sawasawa na neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 21 na 23, nao unasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Amen.
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.